Ni mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji wa EMTV Media Online. Naitwa Jiji Man Star 1847 925. Niko mitamboni naliwasha na EMTV Media Online. Leo niko na mwanangu wa nguvu. Afu ni mwanasanaa, wasanii waliopotea. Kwa nataka nipige naye mastori kuhusu vipaji vyake bana. Sit. Weka chonjo tu utafaidi vingi. Hii ni EMTV Media Online. Comment, like na usubscribe channel yetu ya EMTV Media Online. Come on. Mambo.
Ah, poa.
Hata hivyo ni ududu mwanangu, na kuona uko mishemishe.
Ah, si unajua tena harakati nini?
Sema nimekubahatisha au sio?
Haya, hivyo hivyo.
Okay, kwanza mimi nianze na hapa. Sijui unaitwa nani?
Ah, ya mimi naitwa Aruna. Ya.
Ndio jina lako kabisa la baba na mama.
Isa. Eh, hayo.
Hata hivyo ududu mwanangu. Unafanya kazi gani hapa? Nakuona uko sokoni.
Ah, mimi bana nakanga kanga chips, si unajua katika maisha bila kazi bana. Autoboy maana ndo nakanga kanga chips pale nini. Si unajua tena.
Okay. Lakini kipindi cha nyuma hapo saa nilikuona unajishughulisha na mambo ya sanaa vipi?
Ah, sanaa. Sanaa mimi niliona tu acha tu nitoke maana kwenye sanaa niliona hamna lolote.
Una uhakika sanaa hailipi?
Hailipi. Hailipi kabisa.
Okay, kwanza nikumbushe vile ilikuwa ni sanaa gani tena ile ambayo ulikuwa unafanya?
Ah, yani mimi sikongopea yani mpaka kwa muda huu mimi sijui kama ile tena ilikuwa ni sanaa gani maana ishakuwa ni muda sana mimi niliacha sanaa. Ya.
Ilikuwa ni sanaa ya igizo ama sio?
Ya hiyo sio sanaa ya muziki, ilikuwa ni sanaa ya igizo ya.
Okay, changamoto zipi ambazo wewe kama wewe uliziona kwenye sanaa ya igizo hadi uache na kusema hamna mafanikio?
Ya unajua kwenye sanaa watu kama kukua kwenye serious inakuwa mambo kama na hayo, maana wengine walikuwa wanafuata tu zao mademu basi. Sasa sisi tunafuata sanaa, wengine wanafuata mademu. Ndio nikaona wakufuata mademu wafuate mademu, na sio wenye sanaa tutakuwa kwenye sanaa, lakini niona tu hata hivyo tu na viongozi wengine na wengine ndio hivyo tu. Ndio maana nikaona acha tu nijishughulishe na vingine huko nyumbani.
Hata hivyo una kipaji afu unapoteza kipaji chako, au sio?
Ya kipaji ninacho, lakini unajua ukitaka uwe na kipaji uwe na watu wana vipaji vingine ili kipaji chako kiwe juu zaidi. Ya.
Kwa mfano watu wakijitokeza, utakubali kuendeleza kipaji chako ama?
Ya, maana mimi na kipaji. Ya.
Hata hivyo ududu, una kipaji, unaongelea sana kipaji, au sio?
Hivyo hivyo bro.
Hebu nieleweshe kwanza, kipaji ni nini?
Ah, kipaji yani hapa sasa mimi siwezi nikakueleza maana kipaji kina yani tuseme ni mtu binafsi anazaliwa na kipaji, maana kila mtu tuseme kila mtu hapa ana kipaji. Ya.
Unataka kunihakikishia kwa kuna aina ngapi ya vipaji?
Ah, mimi tuseme kuna aina yani mimi najua tu kila mtu mimi ana kipaji chake, yani ni moja tu, kipaji ni kimoja tu. Ya. Unaweza kuwa na kipaji cha kucheza mpira, cha kufanya biashara, cha kufanya yani sanaa nini, mambo kama na hayo. Unaona? Oh, eh.
Unasema kipaji ni kimoja.
Sasa kipaji ni kimoja, kila mtu ana cha kwake.
Okay. Kwa yule ambaye anasema kuwa vipaji ni viwili, amekosea ama amepatia?
Ah, hapo sasa ndo sijui maana kila mtu amezaliwa na kipaji chake sasa.
Lakini kuna cha kuzaliwa hicho ambacho umekisema.
Hapo cha hicho cha kuzaliwa ndio mimi nasema.
Okay, na kuna cha kusomea vipi? Sio kipaji?
Ni kipaji, maana si ulisomea kipaji. Ni kipaji. Yeah.
Hata hivyo ududu Mr. nani tena vile?
Levis. Au unaweza kaniita Aruna nini?
Levis almaarufu.
Almaarufu ndo hiyo hiyo. Aruna.
Hata hivyo mwanangu, mimi nakukubali. Unajua kama una kipaji sawa, si vizuri kupoteza. Kwa sababu kipaji ni kipaji. Afu na kuna wengi wanafanya vitu vikubwa sana kupitia vipaji vyao. Kwa wewe ukisema upoteze kipaji chako, haitakuwa ina make sense. Au sio? Tafuta makundi mwanangu, makundi ni mengi sana. Hebu jaribu tena kujiboost urudi, au sio?
Da. Ya, naweza nikajaribu lakini kwa muda huu sidhani, maana nimebanwa sana na kazi ya kukaanga chips. Unajua kazi bana. Ndio hivyo tu, unajua ukishakuwa na kazi jishughulishe kwenye hiyo kazi.
Hivi kwenye hiyo kazi yako ya kukaanga chipsi, si ndio amesema? Hivi kwa siku unauza shilingi ngapi labda?
Ya kazi ya kukaanga chips kwa siku, yani uteja ukiwa mzuri Kwa siku tunatoa hata shilingi 30,000, 25, 19, mambo kama na hayo. Uteja ukiwa mzuri, lakini kama mteja sio uzuri zaidi, yani tunatoa hela chache sana, unakuja yani unatoa 10,000, 11,000, unaona mambo kama na hayo. Yeah.
Kwa changamoto zipi ambazo wewe kama Mr. Levis almaarufu Aruna ambazo unazipata kwenye kuuza chipsi? Changamoto zipi ambazo unazipitia wewe kama wewe?
Changamoto ni nyingi sana. Yeah. Tunapitia vingi sana kwa kukanga chipsi. Unaona? Maana hapo huwezi ukakanga chipsi na mate au majiwe, hapana. Hapo utaweka moto nini? Hasa kwa kuweka moto ndo tunapitia changamoto nyingi sana, kuungua, tukiwa tunaminya viazi tunajikata nini, mambo kama na hayo.
Okay. Kwa mfano sawa, mmekaanga, mmegharamia kila kitu kama mnavyofanyaga sieti, afu inatokea akukuja hata mteja mmoja hadi siku inapita kabisa na mshagharamia kila kitu, huwa mnafanya kitu gani hapo labda?
Ya unajua hiyo sasa inafuatana na wateja yani. Sasa hapo tutafanya sasa kuanza sasa kesho, maana wateja si wakukuja siku hiyo. Tunajipatia matumaini hivi gesi leo hawakufika, tunajipatia matumaini kesho wanaweza wakafika, tuingie tusikati nini tamaa, mambo kama nayo. Kwa hiyo ndo tunaingia tena ili
Kwa hizo chips ambazo mmekaanga siku hiyo, sawa, zinaomba ama mtafanya kuchemsha?
ya chipsi huwa zichache, ya zinafanya zikilala tunakuwa tunachemsha asubuhi yake, ili tena tunaziweka kwenye kabati ili zichemke.
Kwenye mnaga hasara niseme seti.
Sawa, tuseme kifupi. Ya.
Mtakuwa ma PDG mwaka ujao. Mimi naona.
Ya, si unajua
Sasa subiri, kama kazi ina hasara sawa, mtakuwa ma PDG mimi naona.
hamna, si vitu vya kawaida tu hivyo bro. Hey.
Mwanangu na ma.
Ndio maana nakwambia hivi, chips huwa haichachi. Ndio maana nakwambia kuingia hasara hapana. Hatuingii kwenye hasara. Yaani ngambo ya chips hapana. Labda hivi viungo, sijui nyanya, maji, karoti nini, maana vikikaa siku mbili tatu nne vinakuwa vimeoza yani. Yaani hivyo ndo tunaingia hasara kidogo yani.
Hivyo mimi nimekuona ndo maana umeachana na masuala ya igizo hadi ukaamua kuja kuuza chips seti.
Ya, si unajua tena.
Lakini mimi nikushauri kitu sawa. Mimi siwezi nikapenda mwanangu poteze sanaa ya igizo kwa sababu inawalisha wengi. Kina Gabo, sijui kina Vincent Kigozi, kina Hemedi Suleimani wanafanya vizuri kupitia sanaa ya igizo.
Ya unajua sanaa kweli ni nzuri, lakini kwa umu mimi sioni kama sanaa ni nzuri, maana ni unafiki tu ndo tunafuata kwenye sanaa. Ya.
Hapo nasikia unafiki pia, kwa kuna unafiki, kuna kufuata mademo, na kingine.
Kingine yani tuseme yani unafiki. Yani maana wengi hapa wanatoka huko kuna nini, yani wanaenda kwenye sanaa, hawatafanya lolote, wanakaa umbea nini, unafiki, kufanya yani wenzao wakifanya vizuri wao kwao kero nini, mademu vile vile wanafuata mademu. Sasa mimi nikaona tu acha tu nijishughulishe na vingine kwanza vya kutafuta hela kwanza. Si unajua mambo kama na hayo.
Hata hivyo ududu, kwa nini usifungue kundi yako sasa wewe kama Mr. Levis almaarufu Aruna?
Kundi yangu mimi hamna bana, unajua hamna, mimi siwezi nikaweza kufungua kundi ya sanaa, maana sija, yani niko vizuri lakini sijakuwa vizuri sana kwenye sanaa.
Yaje.
Unajua bana, hapo sasa ndo changamoto ndo hiyo.
Ukiwa na idea sawa, ukiwa na idea kufungua kundi, kutakuja wasanii wengi wenye viwango na ambao wana viwango, na wale wenye viwango watakuachia kile ambacho wanacho. Kwa nini usifungue?
Sawa, viwango vipo kweli, vipo kabisa, viwango vipo, lakini kwa muda huu mimi sioni kabisa umu camp kama kuna sanaa nzuri ya kufanya mpaka mimi nifurahi ni kuwe fresh nini, sidhani.
Hivi director wako ambaye alikuweka kwenye masuala ya sanaa ni nani?
Director wangu kwa muda huu tuseme kifupi,
Sijasema kwa muda huu, nimesema director wako ambaye alikufunzaga masuala ya sanaa ni nani?
sijui tu nimtaje au niache.
Itakuwa vizuri mwanangu.
Unajua sio tu unataja taja tu, hapana. Maana hata ukiambiwa wewe sijui umeiba nini, si utakataa kwanza eti.
Hapana, so Lakini mimi sijakwambia kama umeiba, sawa?
Mimi sijaiba, yani ni kama mfano umeiba wewe, afu anakuja kuambia umeiba, wewe usitakataa.
Kukataa lazima mwanangu sasa. Lakini director wako lazima mwanangu, acha hivyo mwanangu, nataka nimjue mwanangu, eh? Na mimi nataka nifunze.
Director yupo, lakini sasa huyo kumtaja huyo baba si unajua.
Twa nani? Tunaanzaje sasa kumjua mwanangu?
So sawa, mimi nisiwe mchoyo sana, mimi nitakwambia sawa. Unajua director wangu mimi tena ni rafiki yangu mimi, anaitwa Zero kama unamfahamu.
Zero.
Zero.
Subiri yule DJ.
Huyo huyo hivyo ndo mimi alinifunza sana. Yeah.
Mbona mwombe yuko vizuri, ana vipaji vingi.
Yuko poa kidogo, yuko poa. Mimi namkubaligi kabisa, namkubali.
Ndio alikufunza sana hadi kufikia hapo uliko kabisa.
Hadi hapa ninapofika.
Ushashiriki movie ngapi?
Movie yeye na mwalimu wangu mimi.
Wewe tu za kwako tu wewe.
Nyingi tu.
Nitajie kama tatu.
Kuna Kiziwi.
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 Umeplay kama nani kwenye Kiziwi?
Kiziwi nimeplay kama tuseme Mbea.
Ehe, nyingine?
Hatari hatari.
Hatari hatari. Ala ni hatari hatari kweli mimi naona. Ehe. Ukaplay kama nani?
Mle yani mle nilikuwa nawasaidia tu kwa kucheza nani draft pale nini, kula nini, kupanga panga vyakula nini, ndio ilikuwa ni issue yangu hiyo hapo.
Ya mwisho.
Haya mwisho, ya maana ishakuwa siku nyingi sana, yani hapa sikumbuki tena jina ilikuwa ni jina gani. Lakini naweza nikakumbuka, naweza nikakwambia.
Hata hivyo ududu mwanangu, lakini nilikuwa napenda nikushauri kitu kimoja kabla hujawashauri madirector wako. Sawa? Fanya urudi kwenye masuala ya sanaa kwa sababu una kipaji na usikubali kupoteza kipaji chako. Seti.
Ya kurudi ya kurudi nitarudi, lakini
Sio lakini urudi.
hapo nitarudi.
Okay. Naomba sasa neno moja kwa madirector wako ambao wanafanya makundi yasisimame vizuri.
Unajua director wangu mimi naye ndo hivyo tuseme, naye akionaga mabinti wanapita nini, yani anashoboka usana, anaacha kwanza pembeni, anaenda kwenye mademu.
Anashoboka.
Sasa ndo maana ndo kile kitu kilituma mpaka mimi nitoke kwenye sanaa ya mambo kama na hayo. Unakuta mwalimu pale ya kutufundisha si sanaa, ana kazi zake na mademu. Kwa ya, kwa tufanyeje? Kwa ndo hivyo gisi ilivyo.
Unawashauri kitu gani wewe kama wewe?
Mimi cha kuwashauri sidhani kama yani aya kuwashauri. Sasa mimi nitawashauri tu yani kama ni sanaa waendelee. Maana hivi mimi sijihusishi tena na vitu vya sanaa, lakini mimi naweza nikawashauri kama ni sanaa waendelee na sanaa. Yeah.
Hata hivyo ududu. Sasa wale ambao wana vipaji kama vya kwako na wanavificha, na unawaambia kitu gani?
Wah! Unajua kutoa kipaji cha mtu au mtu kuongea kipaji chake inaomba sana. Yaani inaomba mpaka mtu anakuja kusema bana mimi na kipaji fulani. Bana huyo aishaishika.
Faida ya kwake lakini sio ya kwako.
Kwake sio ya kwangu.
Akificha anajiumiza mwenyewe, hamuumizi mtu.
Yeah, of course man. Yeah.
Unawashauri kitu gani watu kama nao?
Na mimi hapo sidhani, maana yeye ndo anaumia sio mimi. Yeah.
Unawaambia wafanye wanachojisikia kufanya, seti.
Ni wao.
Bado huu ni Aruna. Anasema kuwa wafanye wanachojisikia kufanya. Hata hivyo ni vizuri. Amejieleza mengi sana, lakini kuna kitu cha mwisho ambacho sikumuuliza. Tutakutana wiki nyingine, tutapiga naye mastori vizuri. Sema hapa nimembahatisha tu, anafanya kazi zake. Bana, hii ni EMTV Media Online. Comment, like na usubscribe channel yetu ya EMTV Media Online. Bye.